Tumekuja kutembelea hili darasa la IPOSA ambalo lina kiwanda cha kutengeneza pedi hapa Mbarali. Lengo la kuja kutembelea ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima kimkoa. Tunafanya maadhimisho haya kuanzia leo tarehe 25 mpaka tarehe 29 ambao tutakuwa na kilele cha maadhimisho haya pale Mbalizi kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Sasa tumefika hapa, tumezunguka katika kiwanda na kuliona darasa linavyofanya kazi. Tumeona vijana ambavyo wanaweza wakajituma wakayaeleza mambo yote wanayoyafanya mahali hapa. Tumebaini kwamba ni kweli wanapata ujuzi wa kazi za mikono na kazi hii ni ya manufaa sana kwao. Tumepata taarifa kwamba wapo waliokwisha kumaliza na wako sehemu mbalimbali katika mazingira yao wanayoishi na huko wamejiajiri. Tunapongeza sana halmashauri ya Mbarali kwa kukisapoti kiwanda hiki ambacho ni darasa la IPOSA, ikiwa ni sehemu ya elimu ya watu wazima. Tunatoa wito kwa sehemu nyingine zote ambapo kuna vijana wanaoweza wakavutika na mafunzo ya namna hii.
Naitwa Thomas Amos Mbuba, ni mkufunzi mkazi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima mkoa wa Mbeya. Tumekuja Mbarali ikiwa ni sehemu ya kuanza maadhimisho. Tumezindua rasmi leo maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima kimkoa ambalo kilele chake kitakuwa pale halmashauri ya Mbeya DC siku ya tarehe 29. Kusema ule ukweli, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ndiyo inayosimamia masuala yote ya miongozo, lakini masuala ya kitaalamu kuhusiana na kiwanda hiki cha IPOSA kilichopo hapa Mbarali. Lakini kiwanda hiki ni sehemu tu ya kuanzia, lakini tumeweza kuwa na vituo vingine kama hivi vya kusupply pedi, lakini na masuala mengine ya ufundi halmashauri mbalimbali ikiwemo Mbeya vijijini. Lengo letu ni kuhakikisha product hii ambayo kwa kweli kama walivyosema wenzangu, pedi hizi ni imara, lakini zimethibitishwa na TBS, zina ubora unaofaa. Tunatamani kuona zinawafikia Watanzania wote. Lakini wakati huu tunapoendelea kuadhimisha Juma la Elimu ya Watu Wazima, tukumbuke kwamba bado tunayo kazi ya kuhakikisha tunafungua madarasa mengine ya kisomo zaidi katika mkoa wetu, kwa sababu bado tunao vijana wengi hawajui kusoma na kuandika. Na katika utafiti tuliofanya ndani ya miaka miwili iliyopita, watu wengi ambao hawajui kusoma na kuandika ni vijana kati ya miaka 17 mpaka 35. Na katika mkoa wetu tumefanikiwa kufungua madarasa ya kisomo cha watu wazima 215. Tunawakaribisha katika juma la elimu ya watu wazima kule Mbeya vijijini, mje mjionee watu wazima jinsi ambavyo wameweza kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo kusoma na kuandika.
Lengo la mradi huu ni kuwawezesha vijana wote walioshindwa kumaliza elimu ya msingi na elimu ya sekondari waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa wale ambao wametoka elimu ya msingi, kuna baadhi hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo katika programu hii huwa tunawafundisha kusoma, kuandika na kuhesabu. Baada ya hapo tunawapa ujuzi katika fani mbalimbali. Katika hiki kiwanda hapa ni mojawapo ya fani moja ya ushoni, lakini tuna fani nyingi. Tuna useremala, tuna uashi, kuna fine art. Lakini hiki kiwanda kimechukua sehemu ndogo, ni pati ndogo tu ya huo mradi wa IPOSA. Na mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Tanzania kushirikiana na UNICEF kwa lengo la kuwezesha vijana waweze kujikwamua kiuchumi.
Lakini mimi kama mwenyekiti wa huduma za jamii kwenye halmashauri yangu, ninampongeza sana afisa elimu wangu kwa sababu hili swala tunalolitoa hapa ndilo hasa tunalohitaji kulifanyia kwenye halmashauri yetu. Kwanza tunatamani mwaka ujao pamoja na kufanyika haya kimkoa, tunatakiwa tukaanze chini kwenye kata zetu, tuazimishe shughuli hii ya elimu ya watu wazima kwenye kata zetu, kwa sababu kule ndiko waliko zaidi watu wasiojua kusoma na kuandika. Na ukizingatia kwa kipindi hiki, zamani tulizoea wasiojua kusoma na kuandika ni watu wazima sana, lakini kwa sasa tuna mabinti, tuna vijana wa kiume wadogo kabisa, lakini wana hiyo changamoto.
Sisi halmashauri ya Rungwe tuna darasa liko pale Kiwira la elimu ya watu wazima. Tunaamini kwa kujifunza hiki kiwanda cha IPOSA, kwa maana rasilimali watu tunayo tayari.
Naitwa Daniel Yohana Nyamwale, diwani wa kata ya Maendeleo, halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Nichukue nafasi hii kuwashukuru maafisa elimu mkoa, elimu ya watu wazima, kwa ajili ya kuja kutuleta kujifunza katika eneo hili la halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Mimi ambacho nimejifunza hapa kikubwa, ambacho kwa kweli sikuwahi kusikia, ila tu nilikuwa nasikia kuna, yani najua kwamba kuna pedi za watoto wa kike au taulo za watoto wa kike ambazo ni za kutoka viwandani, tofauti na ambavyo nimeona hapa. Nimejifunza hapa kitu kikubwa sana, kumbe kwamba kuna taulo za kike za watoto wa kike ambazo ni za kuzalishwa kwa kushonwa na vijana wetu wenyewe. Kwa hiyo hii imenipa somo kubwa sana kwamba kuna taulo za kike za kushonwa, tena akishazitumia anafua tena atakuja kuzitumia tena. Nilikuwa na wahoji wanasema anaweza katumia labda akinunua anaweza kazitumia hata miezi mitatu miwili anafua, tofauti na zile taulo za madukani, ikishatumika hiyo unatupa, ambayo kwa zaidi sana matumizi yakizidi unakuta inasababisha uchafuzi wa mazingira. Lakini hizi hapa tumeona ni taulo rafiki kwa vijana wetu, lakini rafiki kwa utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vijana wa halmashauri zingine. Tumeona vijana wetu hapa wanapendeza, vijana ambao wanatengeneza mali za kutoka kwenye kiwanda chetu sisi wenyewe. Kwa hiyo na mimi narudi katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwamba leo hapa mimi sijaja kutembea bure. Nilichokikuta hapa nitahakikisha kwamba kwenye halmashauri yangu basi kinatokea kiwanda kama hiki, na kama sio kimoja hata zaidi ya vitano.
Kwa majina naitwa Nasrini Sugua Isambi. Mimi ni mwanafunzi pia katika kiwanda hiki cha IPOSA kinachoshughulika na shughuli za uzalishaji wa taulo za kike za hedhi za kufua na za kisasa pia.
Kutoka katika process ya kukata, tunafuata eneo la pili ambalo ni la kuunganisha hizi taulo zenyewe. Kwa hiyo tutaunganisha vitambaa vyetu. Tukitoka hapo tunaenda sehemu ya uishio ambayo ni overlock machine, na penyewe hapo tutapiga uishio. Tukitoka hapo tutaingia kwenye sehemu inayofuata ambayo ni ya kugonga vishikizo. Baada ya kugonga vishikizo vyetu tunaingia katika eneo la upakiaji wa bidhaa zetu. Baada ya kumaliza hapo, bidhaa inakuwa imekamilika katika kuipakiwa ndani ya kifungashio na kufanyiwa uishio wa package. Baada ya hapo tunaenda kuzihifadhi store.